County Commissioner John Otieno alisema doria zimeimarishwa katika maeneo ya umma na fuo za bahari ili kukabiliana na visa vyovyote vya utovu wa usalama.
Tutakuwa na amani, na sisi kama watawala na maofisa wa polisi, nataka niwahakikishie wakaji wa Mombasa ya kwamba tumeweka mkakati kabambe ya kuhakikisha ya kwamba kuna usalama ya kutosha katika Mombasa.
Otieno ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya usalama katika eneo hilo alisema jiji la Mombasa hupokea watalii wengi kutoka humu nchini na wale wa kigeni, hivyo kuna haja ya kuwahakikishia usalama.
Tuko na wageni wengi ambao wamewasili, tuko na watalii, hoteli zetu zimejaa, na ni baraka za Mungu kwa sababu mwaka uliopita kuanzia 2019 hatukuwa na wageni kwa sababu ya janga la corona, lakini kwa wakati huu tumebarikiwa na Mungu, tumekuwa na wageni na tunasema ni asante, na tuendelee kuomba ili tuendelee kupata baraka zake Mwenyezi Mungu.
Akihutubu wakati wa hafla hiyo, gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir aliwarai watu wa eneo hilo waendelee kuishi kwa amani na umoja kwa minajili ya kuweka utangamano mwema wa kijamii.
Hii Mombasa iungane, kila mmoja, kidole cha Muislamu kukiuma, kichwa cha Mkristo kinaweza kuuma pia vile vile.
Aliahidi kuwa utawala wake utaendelea kukuza umoja miongoni mwa jamii mbalimbali zinazoishi katika kaunti hiyo.
Na wewe Mwenyezi Mungu nipe uwezo, mpe uwezo ndugu yangu Francis Foleni Thoya, ya kwa tuweze kuhimili na tuweze kuongoza watu.
Kwa upande wake, mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Mombasa Zamzam Mohamed alitoa wito kwa viongozi wa kidini, jamaa na washikadau wengine washirikiane katika kumaliza dhulma dhidi ya watoto.
Lakini naomba pia mueneze mapenzi ndani ya nyumba yenu, mueneze mapenzi ndani ya ndoa zenu. Jana tu tumepoteza mama mmoja mzuri sana kwa kisa cha kupigwa risasi na mume wake mbele ya watoto wake. Nawaomba ndugu zangu wa Mombasa, nawaomba waumini wa Kristo, yakizidi maji, mkiona ndoa imeshinda, afadhali usimpige mtoto wa watu ukammaliza.
Shughuli hiyo pia ilihudhuriwa na viongozi wa kidini wakiongozwa na Askofu Mkuu wa Kanisa la Kikatoliki katika kaunti ya Mombasa Martin Kivuva, wawakilishi wa wodi miongoni mwa wageni waalikwa. Waliohudhuria walitumbuizwa na wasanii wa Injili kutoka Mombasa na Solomon Mkubwa kutoka Tanzania.
Shida usiende kwa waganga wa dunia, ukiwa na waganga usiende kwa wafumu wa dunia. Mombasa tutamuita nani? Muite mfalme wa amani, anajibu maombi.
Helen Titus, Undugu TV.